Habari zenu wapendwa, karibuni sana tena sana katika video nyingine, ikiwa ni mwendelezo wa video ambayo nilisema tutakuwa na sehemu ya pili ya marathon yaliyofanyika kule Dodoma, NBC Marathon. Kama tunavyoelewa NBC Marathon ni marathon ambayo imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi. Nilitamani na nilienda nikawahoji watu kutaka kujua wao wame experience vipi marathon ya Dodoma. Na kweli nawashukuru kila mmoja wenu ambaye alijitolea akakubali kushare na sisi experience. Ambapo hii video ilitakiwa ni posti Jumatatu asubuhi, lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu wakati na edit video nikagundua kwamba video watu wote niliowahoji hakuna sauti. Naomba niombe msamaha kwa hiki kilichotokea. Ili swala imenipa mawazo mengi sana na ikanifanya nianze kujaribu kutafuta namna ya kuweza kupata sauti. Nimetumia application nyingi sana lakini nimeshindwa kurudisha sauti. Mpaka sasa hivi sijajua kwa nini imekuwa hivi, lakini naomba niwaombe msamaha sana, mnisamee kwa sababu microphone ambayo nilikuwa natumia nilianza kuzitumia siku kabla ya siku ya marathon na kila kitu kikawa kiko sawa. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi hata wakati na warekodi watu. Nimekuja kushtuka na imenipa frustration sana kwa nini sauti haikutokea. Naombeni mnisamee, nikaona nije hapa niwaeleze kwa sababu isingekuwa jambo la maana kuacha tu ipite hivyo wakati kuna watu tayari walikuwa wako involved kwenye hii video. Ingekuwa sijashoot watu, I could just go quiet and ningekaa tu kimya na niishie hapo. Lakini nimeona ni jambo la busara nije hapa niombe msamaha ili kesho, kesho kutwa tena nikikutana na nyie ndugu zangu nikiwaomba kushare experience, naomba msinichoke. Asanteni sana. Hi guys, welcome to another video. On today's video, it's a part 2 of what happened at Dodoma in NBC Marathon. Guys, part 2, I wanted to share experience, but this time I wanted you guys to hear from people who participated, and that was the main aim of this video. I wanted you guys to feel or to hear from other people, and for sure the experience was fantastic. Guys, until now I don't know what had happened. It's unfortunately that all people that I've interviewed on that day, there was no sound on each and every video. I don't know what really happened. I've really tried so hard to use a lot of application, I've watched videos, but it couldn't work. So I say, let me come out here and apologize to you guys, to apologize to each and everyone that gave me their time and shared their experience, because this is out of my hand. I don't know what's happened, but I take full responsibility. Guys, forgive me, and I hope you continue supporting me. And even if we meet again, you won't get tired of me. This time I promise I will be more careful. I could stop in the middle of recording and check if everything was fine, but I didn't do that since the microphone that I was using, I had even used them. If you check the previous video, you will realize on the same day I was using the same microphone. So I really don't know what had happened while I started recording people. Kindly guys, this is my first time recording people. So if you know maybe something that had happened, kindly share below. Nisaidieni kama mtu anaelewa nini kilichotokea mpaka iwe hivi. Nisaidieni kwenye comment hapo chini niweze kujua ili siku nyingine isiweze kunipata tena. Ninawapenda sana, nawapenda mno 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 na naomba msamaha. I'm really sorry, sorry guys. I'm very very sorry guys for what had happened. I hope you accept my apology. I apologize, and please do not stop watching my video. Do not stop supporting me guys. Dodoma video is coming up, so please stay tuned. I took that video of Dodoma city. Dodoma had really changed. So I hope you continue supporting me, and I will see you on the other video. Thank you so much guys for your understanding. Asanteni sana kwa uelewa wenu. Nawashukuru. Bye bye.